Msanii wa muziki wa Afrobeat, Pop Music na R&B kutokea pale nchini Nigeria maarufu kama Yemi Alade, siku ya leo ameingia kwenye headline sehemu mbalimbali baada ya kueleza sababu ambazo zinamfanya yeye ashindwe kutoa tuzo ambazo zinatolewa pale nchini Nigeria. Sasa kwa mujibu wa maelezo yake, Yemi Alade ameeleza kuwa wanaume ndo sababu kuu ambayo inamfanya yeye ashindwe kutoa tuzo hizo. Na kama unakumbuka ama unafahamu vizuri, tuzo ambazo zinatolewa kwa wasanii pale nchini Nigeria zinakwenda kwa jina la The Headies Awards ambazo huwa zinatolewa kila mwisho wa mwaka. And of course kwa mwaka jana, mwaka 2023 mwezi wa 9 hivi, wasanii wengi waliweza kutoa tuzo hizo, lakini hatukumuona Yemi Alade kama alifanikiwa kupata tuzo hizo. Na mara ya mwisho Yemi Alade kupata tuzo za The Headies Awards ambazo zinatoka pale nchini Nigeria ilikuwa ni mwaka 2018 ambapo alishinda tuzo hizo mara mbili mfululizo, I mean mwaka 2018, lakini pia mwaka 2019 aliweza kupata tuzo hizo za The Headies Awards ambazo zinatolewa pale nchini Nigeria. Kwa mujibu wa maelezo ya Yemi Alade mwenyewe siku ya leo amefunguka kuwa mara kadhaa amekuwa akishawishiwa na wanaume ambao wanaorganize tuzo hizo pale nchini Nigeria wakimtaka atoe rushwa ya ngono ili aweze kupata nafasi ya kushinda tuzo hizo. Na kwa mujibu wa maelezo yake ameendelea kusema kuwa yeye amekuwa akiwapinga wanaume hao na ndio maana inaweza ikawa sababu ya yeye kutoshinda tuzo hizo, ingawa amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mziki wa Afrika. Na kama unakumbuka, Yemi Alade sio tu tuzo hizo za Nigeria, lakini pia kuna tuzo zingine kubwa ambazo tayari amekwisha shinda kwenye historia yake ya muziki. Kwa mfano mwaka 2015 na 2016 Yemi Alade alishashinda tuzo za MTV African Music Awards, lakini pia mwaka 2022 mwaka juzi Yemi Alade aliingia nominees kwenye tuzo za Grammy au vipi? Sasa hii inaonyesha kwa namna gani ambavyo rushwa ya ngono inaendelea kurudisha nyuma mziki wa Afrika, lakini pia especially pale maeneo ya Nigeria, kwa sababu mpaka inafika wakati msanii mkubwa kama Yemi Alade anaweka wazi sababu hizo ambazo zinamkumba katika kushinda tuzo zake. Labda pengine kuna wasanii wengi sana ambao wanakutana na changamoto hizo. So kupitia VOT Media unaweza ukadrop ya comment ukatuambia unadhani kipi kifanyike kwa wasanii wa Nigeria ili waweze kukabiliana na changamoto hizo ambazo zinawakumba especially wasanii wa kike. Mimi naitwa Lili Mpana, Lili Wide Again, yani LILYWIDE. Endelea kutufuatilia kupitia VOT Media.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.